Nimefika kwa bodi ya pamba, nimejaribu kuuliza maswali baadhi kuhusu hii mizani. Huu mzani nimeutumia na nimekuja kuhakiki kama zile taarifa nilizouzia huu mzani ni sahihi, na kweli huu mzani ni sahihi. Wakulima wa pamba na wasihi kwa mfumo huu tuendelee kulima pamba kwa wingi, maana sasa hivi kitu ambacho tulikuwa tunafikiria zamani kwamba watu nakuja na pamba nyingi tunatoka na vilo vichache, sasa hivi hiyo haipo.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya wakulima Nane Nane viwanja vya Nyamh'ongolo, kumpatia mkulima elimu ya kilimo bora cha pamba, teknolojia mpya ya uzalishaji wa pamba, lakini tuna mbolea hai ambayo inatengenezwa na bodi ya pamba, lakini pia tunampa mkulima elimu ya matumizi ya mzani janja, mzani wa kidijitali, mzani ambao ndio ambao umetumika kupimia pamba kwa msimu huu wa 25/26. Nimwambie tu mkulima wa pamba ambaye hajafika kwenye mabanda yetu aje ajifunze elimu ya kilimo bora cha pamba na teknolojia mpya za uzalishaji wa pamba. Sambamba na hapo, kwenye mabanda yetu tunatoa elimu ya mizani ya kidijitali, mizani ambayo inampimia pamba mkulima, analipwa mpaka pointi, lakini anapata stakabadhi hapo hapo. Lakini kwenye swala la ubora, sisi kama bodi ya pamba tumeendelea kusimamia swala la usafi na ubora wa pamba kwa kufundisha mbinu bora ya uvunaji wa pamba. Mheshimiwa Balozi amekuwa anapita kwenye maeneo yanayolima pamba na akifanya hamasa ya uvunaji sahihi wa pamba ili mwisho wa siku tuwe na mkulima awe na pamba bora, na mwisho wa siku tuwe na madaraja mazuri ya pamba nyuzi na pamba yetu iwe na thamani kwenye soko la dunia. Kwa hiyo tunamwambia mkulima wa pamba, ukipata kanuni za kilimo bora cha pamba, ukipanda kwa nafasi, ukipanda kwa wakati, ukipulizia viwadudu, una uwezo wa kupata kuanzia kilo 1000 mpaka zile ambazo zilifikiwa na mkulima wa Chato 2700.